Na mbali na hayo ni kwamba huduma za matibabu katika hospitali ya Imbirikani iliyoko Kajiado Kusini zinatarajiwa kuimarika baada ya hospitali hiyo kupandishwa hadhi kwenye kiwango cha level 4 kutoka kiwango cha zahanati. Hatua hiyo inatarajiwa kuhakikisha huduma zimeimarishwa na dawa za kutosha zinawafikia wananchi. Mwanahabari wetu Robert Masai anatuarifu mengi.
Naam, shukran sana. Tuko katika eneo la Imbirikani, hapa ni Kajiado Kusini, na bila shaka kuna shughuli muhimu sana ambayo itakuwa inafanyika leo katika kituo hiki cha afya. Awali ilikuwa ni zahanati ambapo wakazi wa eneo hili walikuwa wanakuja hapa kuweza kupokea dawa na matibabu, kisha wanaelekea katika hospitali ya Loitoktok na hospitali nyingine iliyo karibu. Lakini sasa ni afueni kwa wakazi wa eneo hili kwa sababu hospitali hii imeweza kupandishwa hadhi, sasa iko katika kiwango cha level 4. Na labda nitajiunga na waziri wa afya katika kaunti ya Kajiado aweze kutueleza. Labda bwana waziri, ukianza labda kwa jina lako, tueleze ni kipi ambacho kimefanywa kwenye hospitali hii.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Alex Leshinka Kilowua. Mimi ni waziri wa afya katika kaunti yetu ya Kajiado. Hospitali hii imekuwa zahanati kwa muda mrefu, lakini hivi majuzi Mheshimiwa Gavana alikuja tukafanya upgrading ya hospitali hii. Tumeweka equipment za theater, theater lights, anesthesia machine na theater operating table. Tukaenda pia tukaweka vifaa mingi kule lab za kutest magonjwa mbalimbali, na tukaweka pia madawa za hali zote za pressure zile tunaita essential drug, zote tumeweza kuziweka katika hospitali hii ili iweze kutoa pressure katika hospitali yetu kubwa ya Loitoktok. Yeah.
Labda waziri, huduma zipi ambazo wananchi watarajia kutoka kwenye hospitali hii?
Hapa tuko na huduma kadha wa kadha. Kwanza kabisa tutakuwa na huduma za theater ambapo hatujakuwa nazo awali. Tutakuwa na huduma za laboratory services ambaye pia hatujakuwa hapo awali. Kutakuwa na huduma za inpatient facility yakiwemo hata mambo ya HIV, mambo ya malaria, tuberculosis. Kwa hivyo haya sasa including hata mambo ya orthopedic. Kwa hivyo sasa hii imekuwa proper level 4 hospital. Na vile kama mnavyoona tuko na structure za kutosha, hata tuko na mambo ya tunaita ultrasound, zote hayo tutakuwa nazo katika hospitali hii. Yeah.
Kuna swala kubwa sana hapa Kajiado ambapo wananchi wanalalamika kwamba hamna dawa kwenye hospitali nyingi. Kuna mikakati yote mmeweka ama kufikia sasa tuko wapi?
Kwa mambo ya dawa naweza sema hivi majuzi hatujakuwa na shida ya dawa, na ni kwa sababu tumekuwa tukinunua dawa zetu kutoka KEMSA, na saa zile zile dawa zote ambazo hazipatikani KEMSA, basi tuko na mahali pengine panaitwa MEDS ambaye tunapata essential dawa zetu. Na maybe tu niwaeleze wananchi wa Kajiado, hospitali hii kama hospitali ya Loitoktok na kama ya Kitengela, kama ya Rifaro, kama ya Ngong na ya Rongai, tutaweza kufanya ile charging kidogo. Kwa hivyo inamaanisha hata dawa ikiwa haiko, hospitali hii inaweza jinunulia dawa kivyake hata kabla kaunti haijanunua.
Haya, asante sana. Huyo amekuwa ni waziri wa afya katika kaunti ya Kajiado Bwana Alex Kilowua ambaye ametueleza mengi kuhusiana na shughuli ya leo. Itakumbukwa kwamba hafla yenyewe itaandaliwa ambapo hospitali hii itaweza kufunguliwa rasmi, lakini tumezungumza na wananchi kutoka eneo hili la Imbirikani.
Lakini kwa sasa kupatikana kwa hospitali sisi tumefurahi, tukuwa watu wa Imbirikani, hata sio kwa Imbirikani tu, hata kwa maeneo ya Loitoktok kwa jumla, maana tunaenda kutafuta hospitali mbali. Kwa hivyo hospitali sisi tumefurahia sana kupata hospitali, tunaona atatusaidia kwa kiasi kubwa.
Anapenda tu madawa asaidie sisi tu kwa nini, kwa ugonjwa tu ambaye ana nini, anashikwa mambo ya anapitia mambo ya nyama ama ya maziwa, hiyo manini matibabu tu ya nini hiyo manini magonjwa tu ya anatokanga porini.
Naam, ni shughuli ambayo tunatarajia hii leo katika eneo hili la Imbirikani. Itakumbuka kwamba ni moja ya ajenda ya Gavana Joseph Ole Lenku ya kuimarisha huduma za matibabu. Kwa hivyo ni swala ambalo wananchi watakuwa wanapata afueni, hususan wale ambao walikuwa wanatafuta matibabu kwenye kaunti jirani ya Makueni na Machakos. Kwa hivyo ni swala ambalo tutafuatilia kisha tutawajuza kwenye taarifa za hapo baadaye. Kutoka hapa Imbirikani, Kajiado Kusini, mimi ni Robert Masai.